Hussein Mohamed Bashe. Mheshimiwa Deo Ngalawa ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuweza kuchangia katika bajeti iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na afya bora. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kuwapa pole viongozi wangu tukiongozwa na kiongozi wa upinzani bungeni kwa kufungwa takribani miezi 4 wakiwa mahabusu na kukosa dhamana, hali iliyopelekea kwa kweli kambi yetu kuyumba na wanachama kuhuzunika takribani nchi nzima kwa kitendo kama hicho. Nawapa pole sana na naombea Mwenyezi Mungu aweze kuwapa subira. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuchukua fursa hii kukishukuru kiti chako, nikianza na Mheshimiwa Spika, lakini na wewe mwenyewe na mawaziri na wabunge mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine walipata kunijulia hali pale nilipopata hitilafu ya kiafya. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa niweze kujielekeza kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa mkoa wa Kigoma wamenituma na wanahoji kwamba katika mpango wa maendeleo kulikuwa kuna swala zima la ununuzi wa meli ya uvuvi katika ziwa Tanganyika. Lakini wameshangaa miaka inaenda, meli hii bado haijaweza kununuliwa na ni kitu ambacho kipo kwenye mpango. Kwa hiyo walikuwa wanaomba kwenye bajeti ya mwaka huu basi meli hii iweze kupatikana ili sasa wananchi waweze kupata fursa mbalimbali kutokana na swala zima la uvuvi. Lakini swala la pili, Mheshimiwa, ningependa kulizungumzia na ningependa kutoa shukrani kwa ziara ya Waziri Mkuu alivyokuja Kigoma kwa kuendeleza zao letu la mchikichi na kuanzisha kituo cha utafiti katika mji mdogo wa pale Kihinga na kuwezesha kupandikiza miti takriban 4,000 ikiwa na lengo la kwenda mpaka miche milioni 5. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba serikali isiishie hapo, iweze kutusaidia kutafuta wawekezaji ili waweze kuwekeza hususan katika bonde la mto Luiche, kwa kuwa watu wengi sana wana nia ya kuendeleza kilimo hicho, lakini ishu imekuwa ni masuala ya kifedha. Pia watusaidie kwa benki yetu ya kilimo ije iwawezeshe wananchi kwa masharti ambayo ni nafuu kabisa, waweze kupata mikopo na waweze kuitumia fursa hii adhimu ambayo imeletwa katika mkoa wetu. Lakini pia tungeomba wawekezaji wa masuala zima ya zao la muhogo. Nimesikia China ni wanunuzi wazuri sana wa zao la mihogo, na mkoa wa Kigoma tumekuwa tukilima sana zao hili. Tungeomba serikali tusaidie na sisi kupata wawekezaji na ununuzi kwenye zao hili, ili angalau wananchi wetu waweze kuendeleza kilimo hichi ambacho kitakuja kuwa na tija kwa mkoa na kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara wa mkoa wa Kigoma lakini na Tanzania kwa ujumla wamekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na masuala mazima ya biashara. Wamesema biashara imekuwa na mlolongo mrefu, ili mtu aweze kufungua biashara yake na kuestablish na ikakaa katika mstari, mlolongo wa vitu vingi sana vinahitajika. Unakuta mtu kwa mfano anataka kufungua ajira labda kwa vijana, anataka kufungua ofisi, anahitajika alipe pay as you earn, anahitajika alipe income tax, anahitajika alipie mambo ya OSHA, anahitajika manispaa katika halmashauri zetu aweze kupata. Lakini pia kuna mambo ya Workers Compensation Fund alipie huko. Bado kuna mifuko mingi NSSF na kadhalika, atoe michango. Lakini pia kuna swala zima la kulipia withholding tax. Kwa hiyo kumekuwa kuna mlolongo wa vitu vingi, mambo ya fire na kadhalika, ambavyo ni mtu ambaye anajitahidi kutengeneza ajira, mambo yote anatakiwa alipie. Kwa hiyo swala hili imekuwa kwa mfano kwa namna moja ama nyingine ni kikwazo kwa wafanyabiashara wetu. Lakini kwa wale wanaotoka nje pia wanatakiwa obtain certificate of incentives kupitia pale TIC. Kwa hiyo tumekuwa na mlolongo wa vitu vingi. Kwa hiyo Watanzania wa kawaida na wenyewe wasaidiwe. Kama ilivyowekwa One Stop Center, basi na Watanzania wa kawaida wanapotaka kuanzisha biashara zao, mazingira yawe rahisi. Mtu akienda sehemu moja aweze kupata vitu vyote kwa wakati na aweze kufanya biashara zake ili aweze kupata kitu ambacho kitasaidia taifa na yeye mwenyewe na familia yake kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuzungumzia swala jingine kuhusiana na swala zima la dhamana Lakini pia na mrundikano wa mahabusu katika magereza zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa na mrundikano wa mahabusu wengi kwenye magereza zetu bila sababu za msingi. Polisi baili imekuwa ni shida katika nchi hii, na kumekuwa kuna kamchezo watu hawatoi dhamana kwa makusudi tu, wakizingishia kwamba haya ni maagizo kutoka juu. Lakini wakati mwingine hakuna maagizo yote kutoka juu. Huko juu ni wapi? Mbinguni. Ni mambo urasimu tu unafanyika huku chini, mtu anaamua kusema kwamba ni maagizo kutoka juu. Mimi siamini kama kuna sehemu yote ambayo ni juu kuna watu wapo kwa ajili ya kukandamiza watu wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iweze kuingilia kati ili haki za dhamana ziweze kupatikana na mahabusu waweze kupungua katika magereza zetu. Unaweza kushangaa Mheshimiwa Naibu Spika, mtu kama kiongozi wa upinzani bungeni, ni mbunge, ana dhamana ya wananchi, ana familia, ana mali, amewekeza katika nchi hii. Unamnyima dhamana mtu huyu, akikimbia ataenda wapi? Kwa hiyo tuwe tunaangalia na mazingira ambayo tuwawezeshe watu wetu basi, ili Watanzania angalau na wenyewe wawe ni miongoni mwa watu wanaoishi katika nchi za watu wenye furaha. Lakini swala jingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hii amri ya kuwafunga watu masaa 24 mpaka masaa 48 imekuwa ni amri, kwa kweli ni amri mbaya na inaingilia mamlaka ya vyombo vingine ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza kukuta baadhi ya maeneo daktari amefanya tu jambo la kawaida ambalo lingeweza kuzungumzwa ama hatua zikachukuliwa kwa mujibu wa sheria, lakini unakuta kosa limefanyika na mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa anatoa amri ya kumfunga daktari ndani ya masaa 48, lakini kumbe kule theater kulikuwa kuna wagonjwa hata 5, 6, 7, 8 ambao walitakiwa wafanyiwe upasuaji. Kwa hiyo unakuta ni administrative decision ndogo imefanyika, lakini ukienda kuangalia huko ndani zaidi inaathiri watu wengi sana. Na mzee wangu mzee Mkuchika hapa alisema serikali haiwezi kuwa kama nyumba ya kambare, kila mtu awe na sharubu, kwamba kila mtu awe na haki ya kamata, funga, fanya hivi, fanya hivi. Kama tumepeana maeneo ya kusimamia, wewe simamia haki, simamia kufungwa, simamia ulinzi, simamia hichi, basi kila mtu afanye kazi ambayo inamhusu. Lakini ili swala la kuwapa mamlaka wenzetu kufunga watu masaa 24 mpaka 48 kwa kweli nafikiri sio sahihi, na ikiwezekana serikali iweze kuleta sheria hapa tufanye amendment ili kuondoa hichi kipengele, kwa sababu wananchi wamekuwa wakikilalamikia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ambalo ningependa kuchangia ni swala zima la posho za madiwani. Halmashauri yangu ya manispaa ya halmashauri yangu ya Buhigwe wamekuwa wakilalamika takribani zaidi ya mwaka walipi posho zao. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi hapa ni wabunge, hata tukifanya semina tu mtu akakosa kulipwa nafsi na haha kama vile sio amekosa kitu gani katika ulimwengu. Sasa tuwaangalie wenzetu hawa ambao mtu anafanya kazi miezi 6, mwaka mzima, ni diwani na hawana shughuli za maana za kufanya huko, lakini wanakosa hela ndogo ambayo wenyewe ingewasaidia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sishangai hii hamahama ya watu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine ni kwa sababu ya ukata. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna shujaa wa njaa. Mtu yote akipata njaa ikamzidia lazima atasalimu amri. Kwa hiyo unaweza kujikuta watu wana wimbi la kuhama, kumbe njaa na yenyewe imekuwa ni sababu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali sasa iweze kuwasaidia basi madiwani wetu ambao sehemu mbalimbali nchini wanadai waweze kupatiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Waitara, muda wake ulikuwa umeisha tayari.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.